Langu jina ni Anna Albert, mtazamaji, na hii ni Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Na leo mtazamaji, nitazungumza na mabinti pamoja na wanawake, kwa sababu wanawake wengi pamoja na mabinti tumekuwa tukiishi na mawazo mazuri na malengo mazuri kwenye vichwa vyetu, lakini lipo jambo ambalo linatufanya sisi tunakwamisha mipango yetu kutokana na jambo ambalo, lakini lipo jambo ambalo linatufanya mipango yetu inakwama na isiende sambamba kama vile ambavyo tunahitaji mipango yetu iende. Je, wewe mtazamaji unatamani kufahamu ni jambo gani hasa linakwamisha mipango yetu sisi wanawake pamoja na mabinti? Endelea kuitazama Wanawake Media, twende mapumziko, alafu tukirejea tutazungumza zaidi. Kama ilivyo ada mtazamaji, nilivyokujuza toka hapo awali kwamba leo nitazungumza na mabinti pamoja na wanawake kuhusiana na jambo ambalo linatufanya sisi tukwamishe mipango yetu ama malengo yetu tunayopanga kwenye vichwa vyetu. Je, unalifahamu jambo hili ni lipi? Jambo hili ni uthubutu. Wanawake wengi pamoja na mabinti tunashindwa kusongesha mipango yetu na malengo yetu kwa sababu hatuna uthubutu wa kufanya jambo. Mwanamke unapokuwa na plani za kufanya biashara maybe ama kufanya jambo lolote ambalo unahisi litakuingizia kipato, mara nyingi huwa tumekuwa tukiishi na hayo malengo wakati wote, lakini ule uthubutu wa kufanya ili jambo ndio unakuwa mgumu kwetu, kwa sababu tunawaza mara nyingi, nikipata mtaji nitafungua biashara, nitakuwa nauza mama ntilie, nitafanya biashara hii na hii. Lakini hata kama tukipata pesa, ule uthubutu wa kufanya lile jambo hatuna, ila mawazo bado tunaishi nayo kwenye akili zetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatufelisha sana wanawake pamoja na mabinti kusongesha mipango yetu mizuri ambayo tunaiwaza kwenye vichwa vyetu pamoja na malengo yetu, ni kwa sababu hatuna uthubutu wa dhati wa kufanya jambo lolote ambalo linaweza kutusababisha sisi kutupatia kipato. Ninapozungumza jambo lolote haimaanishi ni jambo tu ili mradi liwe jambo. Tunatazama lile jambo ambalo ni halali, lakini pia linaleta matokeo chanya zaidi kwenye maisha yetu na maisha ya baadaye. Nazungumzia uwezi ukapanga ukawa na mawazo kwamba kesho niamke asubuhi niende nikavunje nyumba ya mtu niibe ili niweze kujipatia kipato cha kusongesha maisha yangu. Hapana. Hapa nazungumza jambo ambalo utatafuta pesa zako kihalali na mwisho wa siku maisha yako yataendelea kutokana na hicho ambacho utakifanya, na liwe zaidi kwenye matokeo chanya na sio matokeo hasi. Kwa hiyo mabinti pamoja na wanawake, tukae chini tujiulize ni kwa nini tunashindwa kuthubutu kwenye mipango yetu. Endapo tutasimama na kuthubutu kwenye mipango yetu, basi maisha yetu hayatakuwa tena ya kutegemea, maisha yetu hayatakuwa tena ya kusuasua, kwa sababu tumethubutu kufanya kile ambacho kinaishi kwenye akili zetu, ambacho tulikuwa na malengo nacho toka hapo awali. Kwa hiyo tuwe na uthubutu ili wa kufanya jambo na kuendeleza kudumisha maisha yetu na kuendeleza maisha yetu kwa kupata kipato ambacho kitakidhi mahitaji yetu. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Tunapatikana katika kurasa zote za mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Jina langu ni Anna Albert. Tukutane wakati mwingine.